Huyo mwanaume ambaye uko naye anaweza akakuacha kwa sababu ya mambo kadhaa ambazo unaweza kuwa unafanya kwa kujua ama kwa kutojua. Sijui kama ushawahi jipata katika mahusiano ambayo uko so much deep, yaani mnapendana tena sana, lakini all of a sudden unapata mmekosana na mwanaume, tena kukosana ile mbaya, na akakuacha kabisa na hataki kusikia mambo yako. So wewe unajijaribu kujikalisha mkutano upate kujua shida ilitokea wapi, lakini hakuna, huelewi. Umemuitia watu wakuje kumuongelesha, lakini hakuna ambalo linalosaidia. Nitakusihi tafadhali, kama ni mara yako ya kwanza, uweze kusubscribe na ufinye hiyo notification bell. Usiwatch hii video hadi mwisho na hujafinya hiyo like mazee. Kupress liking, kushare, kucomment is absolutely free. Don't be selfish mazee. Tunapiga kitu kuni mpaka inatoa moshi. Kwani iko nini? Reason number one yenye huyo mwanaume atakuacha ni too much lies. Kuna yule mwanamke ambaye unadanganya mara ya kwanza, mwanaume anakusamea. Unadanganya mara ya pili, anakusamea. Ya tatu anakusamea, lakini inafika mahali mwanaume anachoka na mauongo zako. The more you lie, the more you making him doubt the relationship, the more you making him not to trust you, not to believe anything you tell him. Hata kama itafika mahali unaanza kuongea ukweli, itakuwa ngumu sana yeye kuamini, sababu amezoea kila kitu yako ni uongo. This is a message kwa wale ambao mnataka kuingia kwa mahusiano ama bado mnafanya kitu kinaitwa relationship, kukatiana. Number two, cheating. Hakuna kitu mbaya, kitu yenye na mwanaume atakataa na atashindwa kukusamea kama cheating. For a man to cheat, it's natural. It's by nature. For a woman to cheat, mwanamke ndiye acheat. Hisia, mawazo na mapenzi yote iko kwa yule ambaye amecheat na yeye. So wewe mwenye uko na yeye na amekucheat, ako tu hapo kwa ajili ya kitu fulani, but emotionally she's not there. Number three, pride. Kuna wale wanawake wako na kiburi, madharau. Hakuna kitu unamwambia akusikie. Anaona mwanaume ni kama mwanamke yeye, yani mwanaume ni kama vile yeye ni mwanamke, so she compares herself with his or her man. Usiwahi kuwa na kiburi kwa bwana yako ama boyfriend yako. Kiburi ifanyie kwa watu wengine, lakini kwa bwana yako, chali yako, too much pride, it will cost you. Number four, respect. That's another thing. If you lack respect to your man, ukiwa hauna heshima hata kidogo kwa mwanaume wako, total disaster. Yet I don't need to go deep because every woman understands that. I don't need to go deep because every woman understands. Ikiwa unakosea mwanaume heshima, that's the beginning of the end of your relationship or your marriage, or the beginning of mpango wa kando. And then you are the one who will come around start complaining ati chali yangu ameenda kudinyana nje, chali yangu ameniwacha na sielewi shida ni nini. And yet we mwenyewe heshima una, matusi, kiburi, madharau. Number five, undermining. If you undermine every effort za mwanaume, anapanga hii, wewe nawe unahakikisha mpango yake haiendi through. Anakuambia kitu fulani, mmepanga, wewe una make sure nothing happens. Anything he plans, anything he wants to do good, you undermine his efforts, undermining him, I'm telling you, huyo mwanaume atakuacha. So wewe unaweza kuwa uko na jamaa na unaona anakuambia kitu, wewe naye unaenda kinyume. Anakuambia kitu fulani, wewe naye unaenda the opposite. Anakuambia tumepanga hivi, siku ile imefika hiyo siku unasema mimi I'm not interested, ama mimi nimechoka, ama I'm not going. Undermining every his move, every plan he has, you are undermining it. Hiyo ndio sababu atakuacha. Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. See you in my next video.